Kuoa wake wengi kwa sababu wanajua wajinga wa kuwalisha wapo. Ambia lete mchele kilo 5, nazi 2, ndimu, limao, pilipili. Si mlo kamili huo? Hauja wajanja, tumestuka, tumekimbilia kwa Yesu tupate furaha ya kweli. Tunakuita njoo kwa Yesu. Haleluya! Njoo kwa Yesu, ule kuku na wanao, achana na mganga. Sasa yule mganga akamrubuni baba, turudi hapo. Alipomrubuni baba akaingia kingi. Tukaanza kuchanjwa kwa mwaka mara moja. Mimi nakumbuka alikuwa akituchanja kwangu mimi, alikuwa anachukua ng'ombe, kwa wale dada zangu mbuzi. Kwa mwaka mganga alitoa ng'ombe mmoja na mbuzi hao watatu. Kwa anachanjwa kila kidole chale mbili mbili. Hizi za umu zimepotea, ila za umu. Na yule mganga hana adabu. Anachukua ng'ombe na mbuzi tatu. Mwakani anakuja na wembe ule ule, mduge huo, anarudia mara 4 ndio apate chale. Shida, mateso. Haleluya. Haleluya. Tumeenda, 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 tumeenda. Mungu ana mambo yake. Nikaajiriwa kwenye shirika la kuwarudisha watu nyuma waliookoka. Mimi ndo chanzo changu cha wokovu. Kabla sikujua njoo. Sasa hivi tunaona hapa injili imezidi zidi. Wewe unaenda mkutanoni unakaa mwisho, ukimwona mama ameokoka, dada ameokoka, baba ameokoka, yoyote unayemwona njoo tuambie. Kama alikuwa mnywa pombe tunakupa hela ukamnunulie na nyama, munywe pombe arudi nyuma. Ukafanya hiyo kazi kwa uaminifu sana. Huku naendelea kupigwa wembe na mganga, lakini bado namkataa mtoa uzima. Unajua kuna watu wana shida duniani. Unapenda mikate, mwenye mikate humtaki. Hata utapata wapi mikate? Ukipenda mikate, jipendekeze kwa mwenye mikate. Ukipenda uponyaji, jipendekeze kwa anayeponya. Ukipenda baraka, jipendekeze kwa aliyeshikilia baraka. Jipendekeze.
Hallelujah.
Unapenda mikate alafu unamkataa mwenye mikate. Unataka kuwa mzima halafu mwenye uzima humtaki. Kweli utakuwa mzima wewe? Bwana Yesu asifiwe. Basi maisha yakaendelea. Siku nimeenda kwenye mkutano, nimekaa nyuma kama kawaida yangu. Hey, mhubiri anahubiri, mhubiri anahubiri, na kule hata sikusubiri aite wanaotaka kuokoka. Niko nyuma nikanyosha mkono, wakajua sikujua ashaanza kuleta fujo. Maki timu changu kilikuwa sio cha kawaida. Yaani mimi najijua. Babangu kafariki mwaka juzi. Mimi babangu mpaka hata nimekuwa mchungaji hajawahi niita akiongea habari zangu aseme yule mwanangu, asema lile. Lile. Ile habari. Nimeinuka nikanyosha mkono. Nikaanza huko natembea na ujiongoza sala ya toba mwenyewe. Wewe unapewa na lift ya sala ya toba. Baba Mungu nisamee madhambi yangu. Wakajua unaleta fujo. Wapi mwanaume? Ameingia. Yesu anaponya mahali popote. Hazuiliwi na dini yako, hazuiliwi na vyeti lako, hazuiliwi na utajiri ulionao. Anaponya mahali popote. Aliingia kwa Zakayo, na Biblia inamuita tajiri mfupi. Biblia ikimuita mtu tajiri ujue tajiri, ila mfupi. Sasa akiwa mfupi lazima alikuwa na kitambi. Yesu akapenya. Wow! Huyo ndiye ninayenena habari zake, hazuiliwi na jambo lolote. Sasa nilivyookoka nikakosa kwa watu wote wananikimbia tu. Wananikimbia. Wananikimbia. Na kipindi hicho nilikuwa nishabadilishwa dozi na yule mganga. Maana alimwendea baba akamwambia huyu mtoto wa kiume anatafutwa. Na baba sasa silimbukeni wa mtoto wa kiume. Mama mwenyewe naye pamoja amefariki naye limbukeni wa mtoto wa kiume.
Mamangu, babangu siku moja aliniambia, yani wewe sijawahi pigana na mamako, lakini ulivyozaliwa wewe tu nilipigana. Nikamwambia vipi? Akasema yani mamako angekuwepo sijui kama ungekuwa wewe una tabia nzuri. Nilikugusa mamako alikuwa hataki hata uguswe. Hata mitoto 9 imefariki, yote ya kike. Hii mitatu ya kike. Ya kiume ukimgusa ugomvi wake sio wa kawaida. Hasa mganga akamwambia huyu anatakiwa kwa mwaka apigwe mara mbili. Wanamtafuta wamuamue huyu. Mzee akaingia kingi. Kwa hiyo mwaka mimi nilikuwa napigwa chale mara mbili. Pigwa akija ng'ombe wanaondoka lazima.
Ng'ombe wawili.
Lazima. Wanafikiri shetani ana huruma. Dhambi, dhambi tu, hata uipeleke saluni, uiweke na shedo, dhambi. Hata uipambe itabaki kuwa dhambi. Ukasikia mtu mmoja anasema eti kunywa kidogo lakini usilewe. Kama Biblia ya wapi hiyo? Labda Biblia ya kuzimu. Tuchukue sumu ya panya hapa tuwaambie watu walambe kidogo lakini wasiimalize. Tuone kama serikali itatuacha. Akaambia kwa hiyo sasa wewe ni serikali. Kama hata wewe unayewaambia watu kunywa kidogo lakini serikali ya mbinguni inasikitika. Unawalisha watango pori. Basi nikaanza kuchanjwa. Sasa wakati nachanjwa mara mbili ndio imefika zamu yangu ya kuchanjwa. Nimeenda kwenye mkutano nikazuie watu wasiokoke, eti nizuie furaha kweli? Huyu mwenye furaha mimi nizuie asiingie kwa watu? Unazuia mafuriko na mikono. Yaani Yesu akamwambia nyinyi mtanijua, naanza na huyu huyu mlotuma nizuie nachukua. Uzuri wa Yesu, wanaomchukia, wanaomsema vibaya, yeye hawafukuzi, anawaita, anawaokoa, anawasafisha, anawajaza furaha,